Kama ni kimapenzi pia kaamua kwenda kutulia, labda kujituliza hata kwa Salama. Pia ina uwezekano. Kwa sababu gani? Kashachoshwa na madhila yao. Mchawi bwana, unaweza hata ukalala usiku akakuletea sura hata ya mama yako mzazi, ili mradi akugombanishe wewe na nani? Na mama yako. Kwa hiyo hata yeye kunisingizia mimi, mimi naona kawaida tu, kwa sababu ndo kawaida yao.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali yanayoendelea mtaani. Mbele yako hapa ni Mama Salama. Mama Salama naye atakuwa anaongelea swala la Khadija na mumewe, manake jambo limeshakuwa gumu na kule maandalizi ya ndoa yanaendelea kama kawaida. Mama Salama, habari ya leo?
Safi.
Vipi hali yako?
Mungu anasaidia.
Okay. Kuna ile mlikuwa mmejipanga kwamba hii ndoa itazuiliwa, kasema unahangaika huku na kule kumsaidia Mama Latifa, Mama Latifa kaja kazingua, mkaendelea wewe Latifa na Khadija. Vipi maendeleo?
Maendeleo bado yanaendelea. Si bado hatuna, mimi sina hata shaka. Bado tutaendelea tu kupambana nao.
Bado mtaendelea kupambana nayo?
Ndio.
Okay. Umejaribu labda kuwasiliana na Latifa ujue wapi yeye amefikia, kwa sababu kipindi kile ulikuwa hujasema kama mmeshaanza kabisa kushirikiana labda kwenda hata kwa wataalamu?
Kwa Latifa sijawasiliana naye kiukweli, kwa sababu design fulani kama wananikatisha tamaa, ndio maana natamani niwe jeshi tu la mtu mmoja.
Kina Latifa.
Kwa sababu gani? Mama yake nilipanga naye, mwishoni akageuka. Kwa hiyo sijataka kumtafuta mtu yoyote kiukweli. Sijawahi kumtafuta wewe Latifa wala sijamtafuta Khadija.
Okay. Upande wenu ni kama kweli yani kama mmeanza mnazingua, inaonekana kama ushindi kwenu utakuwa mgumu. Umepata taarifa ya Khadija na mumewe?
Nimeipata.
Ndio. Sasa umeipata, unasikia yule mtoto amepotelewa na mume wake, hili umelionaje? Likoje?
Yule mtoto kapotelewa na mumewe, ni michezo ambayo inafanywa na mama yake huyo huyo. Yaani yule mama mimi nashindwa hata kumuelewa.
Ndio.
Kwamba anataka tena amchukue na mkwewe au ndo kashamchukua akaenda kumweka msukule, kwa sababu kuweka misukule watu kawaida yake. Sasa sijui kamchukua yule kaka watu naye kaenda kuwekwa msukule. Maana hata simuelewi yule mama Khadija ana nia gani. Kwa sababu kwanza alianza kumtishia mwanae, baada ya hapo action ndo zinaanza kufanyika.
Kweli.
Kwanza wamelala wameamka wana matope. Leo hii mumewe haonekani, leo siku ya tatu. Hatujui sasa kwamba kweli kapotea kimazingira au kaamua kujiweka mahali na yeye kutuliza akili yake baada anaona mapicha picha hayaelewi kwa mkwewe. Hapo ndo hatujui sasa.
Okay, ni sawa. Tulipiga story na huyu mama Khadija. Tukaongea naye kuhusiana na mkwewe kuamka na matope. Tukasema mambo yake ya kichawi, akasema yeye hilo jambo hajalifanya kabisa na alikataa kabisa. Kwa nini nyinyi bado mnalazimisha kwamba ni yeye? Kwa sababu hata mtoto wake Khadija nilipoongea naye anasema ni yeye mwenyewe.
Tunalazimisha kwa sababu michezo hiyo si anayo. Alitutesa sisi yule. Alituletea kiwanda cha mapaka.
Nakumbuka kipindi kile. Ndio.
Aya, akamgeuza mwanangu kwa miguu ya ng'ombe.
Kweli.
Yule yule akamgeuza huyo huyo Latifa. Wewe unamuona wewe mtu mzuri na kutaka mahela kibao. Wewe unamuelewa mpaka hapo?
Okay, wanasema anaweza kawa amechukuliwa na mama Khadija. Unafikiri labda amechukuliwa ile ya kwamba kimapenzi, au inawezekana labda amemchukua amemweka msukule, au kiuchawi kamficha?
Kama ni kiuchawi itajulikana.
Ndio.
Na kama ni kimapenzi pia kaamua kwenda kutulia, labda kujituliza hata kwa Salama. Pia ina uwezekano. Kwa sababu gani? Kashachoshwa na madhila yao. Ina maana yule sasa hivi akipata sehemu ambapo hapana eka eka anatulia.
Okay. Hili hapa ndo swali ambalo lilikuwa linafuatia. Tuliongea na mama yake Khadija. Mama Khadija akasema yeye sio mtu mbaya na hili swala inawezekana wewe ndo unayehusika. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo?
Nayehusika ni mimi ndo namloga, nayehusika mimi ndo nimemchukua.
Mama Khadija anasema kwamba wewe hapo ni mtaalamu sana kwenye hayo mambo na wewe umo. Yaani na wewe ni mchawi, kwa kuwa wewe unamuona yeye mchawi na wewe ni mchawi, ila wewe unajificha tu unatumia mgongo wake kwa ajili ya kuchonganisha Khadija na yeye.
Sasa ninachowachonganisha kitu gani?
Yeye kamchukua mume wa wifi yake Khadija. Haya, mimi ndo namchonganisha. Si tayari kashajiga kaligalambua mwenyewe.
Kwenye hili swala la matope na mume kupotea, wanasema ni wewe.
Mchawi bwana, unaweza hata ukalala usiku akakuletea sura hata ya mama yako mzazi. Ili mradi akugombanishe wewe na nani? Na mama yako. Kwa hiyo hata yeye kunisingizia mimi, mimi naona kawaida tu kwa sababu ndo kawaida yao.
Okay. Aliendelea akasema kikubwa ambacho hajui Khadija ni kwamba yeye anakuwa marafiki na nyinyi, lakini nyinyi wajanja. Wewe hapo sasa unataka kumrudisha mume wake kwa Salama, aende kwa Salama kama mwanzo ulivyokuwa unasema, hata akiwa na Salama sawa tu. Na kitu kingine kinachoonekana kama ni kweli, kwa sababu mume kapotea haonekani, inawezekana yupo kwa Salama. Kwani Salama yupo wapi?
Salama yupo na anaendelea na ekaeka zake za maisha, sababu Salama mimi sikaagi naye, ana maisha yake.
Ndio.
Kwa hiyo sijaonana pia na Salama kiukweli.
Ndio.
Kwa hiyo sitaki kumuongelea sana kwa sababu hata mimi Salama sijaonana naye. Na kwanza Salama kwenye hili yeye alijiengua mapema sana.
Ndio.
Yaani hataki kuzungumzia chochote. Hata we mwanaume mwenyewe hataki hata kusikia mtu akimsema, akimzungumzia kiukweli.
Okay.
Yaani kwamba yani ili kile kitendo kimemfanya ameingia kwenye hofu moja ambayo haitoki. Na hadi kanisani mwanangu anaenda.
Okay, sawa. Inaweza ikatokea katika kumtafuta tafuta unakuja kugundua kuwa yupo kwa Salama. Wewe hilo litakuumiza kwa kiasi gani? Unakuta kweli yupo kwa mwanangu.
Kama yupo kwa mwanangu pia halitaniumiza sana kwa sababu tayari wale hawajielewi. Labda ndo Mungu amewapa hiyo triki mwanangu apate mume. Kwa sababu mume anajielewa na maisha yake na ana kazi zake. Leo karudi kwa mwanangu mimi nichukie? Wala hainiumizi. Kwa sasa hivi kwa design ya yule mama na mwanae hainiumizi kwa sababu yeye ndo kashamtengenezea mwanae tabia mbovu. Kamtengenezea mwanae historia chafu.
Ndio.
Lakini ajue kabisa sosi ni yeye. Na tangia mwanzo tulivyokuwa tunamsii, tulimsii kwa staili hiyo, muache mume wa wana wife yake Khadija ili kuacha kuinani familia,
Kuitesa familia, ndio.
kuitesa na kuitia aibu.
Ndio.
Kwa hiyo hii tayari ni aibu. Hata Khadija akiliona hili kwamba eti mumewe karudi kwa Salama, haitakiwi pia imuumize. Ajue kabisa sosi ni mama. Kwa sababu hamna mwanaume ambaye atakayeweza kuvumilia kwenu wachawi, hamna mwanaume atakayeweza kuvumilia kwenu malaya.
Okay.
Hakuna mwanaume wa hivyo. Kwa hiyo anatakiwa ajielewe na alijue hilo. Na hata siku akijua mumewe karudi kwa Salama wala hataki kupaniki. Anatakiwa tu atafute suluhu, amfuate Salama, kwa sababu kule hata pia Salama anakuwa hajamuita. Yule baba kaenda mwenye labda na miguu yake kutuliza akili, maana kachoshwa na matope.
Na kupumzika sasa.
Kwa sababu Salama sasa hivi hawamuwezi. Mimi mwenyewe hawaniwezi. Tulipoenda sasa hivi tumeenda kuokwa. Yaani tulienda kabisa tukabanikwa kama nani, kama mbuzi. Kwa hiyo hawatuwezi hapa tulipo, tunatoka moshi ila mtu hauoni. Kwa hiyo mimi kwangu sasa hivi haniwezi kiukweli. Ndio maana natamba kama asili. Watamlilia hao hao wanawachezea, watamlilia hao hao wanawafanyia vituko vyake, mimi ndo haniwezi, ndio maana niona pia mimi mchawi.
Okay, ni sawa. Tuli na Mama Khadija tulipoongea naye, yeye anachosema ni kwamba akiombwa msamaha ana uwezo wa kumrudisha mkwe wake nyumbani. Sasa vipi, labda mnajipangeje? Itabidi muombe msamaha au itabidi mtoto wake ndo amuombe msamaha mwenyewe?
Asa mimi namuomba msamaha babangu wa nini? Mimi ndo nimechukuliwa mume.
Yaani kwa sababu wewe upande wako, wale walikuwa upande wako, sasa akiona labda wanatezwa wanaweza karudi upande ule.
Yaani mimi nimesema Khadija arudi kule, Latifa arudi kule, na hao wengine wote walorudi kule, mimi hata hawanishtui. Ili jeshi. Yaani mimi nataka nipambane na Mama Khadija kidesign yoyote. Yaani design yoyote inayowezekana mimi nataka nipambane na yule dada. Kwa sababu gani? Wale kawashawaasili kiakili. Hawaendi kule kwamba wamependa.
Ndio.
Hawaendi kule kwamba wamefurahia. Ila ni uchawi tu ndio umewapeleka. Sababu hata ukiwauliza Mama Latifa yeye ni wa kumponda mwanae.
Hapana, hapana, hapana.
Mimi Salama kweli alichukua mume wa mtu na akaroga. Uliona nimeacha kuonyesha ushirikiano kwa mwanangu mpaka mwafaka umepatikana.
Hapana. Ndio.
Kwa nini usimsupport mwanao? Wewe unaona ni akili yake. Tena na kumponda na kumuongelea maneno machafu mwanae. Ina maana kalogwa yule, sio akili yake.
Yule mama maskini ya Mungu.
Na tunajua kabisa Mama Khadija ni kigagula. Na ukigagula wake aliuonyesha tangia mwanzo wa hii nani issue inaanza.
Kwa hiyo bado yani si tuko yani watu kama wanajielewa waitakiwa wafunguke akili mapema. Kama Mama Latifa alikuwa sio kumtenga mtoto wake kwa sababu anamvunja nguvu, ila anachomkubali Latifa anajikubali na anajiamini. Hatujaonana hata tukakaa tukaongea, ila namuona tu nguvu yake kwamba naye anajikubali na anajiamini.
Okay. Ikitokea hivyo unavyosema, mimi nitaendelea tu kuwa hata jeshi la mtu mmoja, niendelee kufanya mambo yangu jeshi la mtu mmoja, lakini sasa inatokea Latifa akakata tamaa, labda babake, mamake, kama hivyo ndo tayari tumeona akina Hadija wote wakaungana, wewe sasa utakuwa unaingia pale kama nani? Yani utakuwa unaingia wewe nani kwenye hiyo kugombana na Hadija?
Nitaingia kwa sababu ya kurekebisha tabia ya mijimama kama yeye. Nataka niwarekebishe ili watoto wa watu wakae kwa amani. Maana sio yeye tu kwa Tanzania hii au kwa dunia hii sasa hivi imeshakuwa kama fashion. Mimama mijitu mizima kuchukua vitoto vidogo kwenda kuvibemendea ndani. Kwa hiyo nataka yani hiyo simrekebishi yeye, na irekebisha dunia nzima na Tanzania nzima wote ambao wanaona na kusikiliza.
Hapo sasa nimekuelewa kwamba wewe haijalishi, lazima upambane naye huyu mama kwa sababu ya tabia yake aliyoonyesha. Haijalishi wanaofanyiwa hivyo wawe kina Latifa au kina Latifa wakirudi kule, wewe ujali.
Mimi hawa hawanishtui kwa sababu mimi najikubali. Haya, anasema kwenye shughuli sio ameweka ulinzi. Ulinzi wa anamweka nani pale ambaye analeta ma security wa Diamond, analeta nani? Haya, akisema kiuchai watarushwa hao watapigwa shoti. Mimi utaona anaingia live. Yaani nimemwambia na hiyo style pia naweza nikaikata na kwenye shughuli akaniona, lakini nilichoenda kuja kukifanya mimi ni cha aibu.
Sawa, mambo ya magumu. Sasa tutegemee nini labda kuhusiana na huyu jamaa aliyepotea? Huyu jamaa aliyepotea kidogo anatupa wasiwasi. Mnaweza mkampata au sasa mnafanya kwa sababu yule Hadija bado hajaomba msamaha. Yeye anachotaka arudishiwe tu mumewe, kama bado anamkaripia mamake, lakini mamake anaweza akakaza kwa sababu tunakijua kiburi cha mamake.
Kwenye kurudishwa siwezi kucomment kwa sababu sijui alipopelekwa. Sijui alipo. Yaani kiukweli sijui kuhusiana na mumewe Hadija. Na Hadija anatakiwa aonyeshe msimamo kama huo. Kwa nini kila siku ajishushe? Yeye kama anamrudishia mumewe amrudishie. Na kama amrudishii pia amwambie simrudishi.
Basi amalize. Unaweza kayaongea hapa tunapomalizia malizia.
Mimi nasema tu hebu ajiheshimu. Awe kama mtu mzima mwenye kujielewa. Amrudishie mtoto wa watu mumewe, na mwanae pia amrudishie mumewe. Sio kila siku watu wajishushe kwake walie, yeye ndo anaona raha. Hebu afanye hivyo.
Okay. Mama Hadija anajua unaona, anakuambia hebu fanya hivyo. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.